Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Itaendelea kuwepo na kuendelea kudai haki. Na ndugu zangu, tofauti kubwa ya kisiasa kati yangu mimi na Maalim Seif ni swala la hoja aliyokuja nayo ya muungano wa mkataba. Alieleza kwamba muungano wa mkataba, yeye ni muumini wa muungano wa mkataba, na anapozungumzia muungano wa mkataba anasema kwamba huu utakuwa ni muungano ambao, hebu ni mnukuu kusudi nisikosee maelezo yake katika kijitabu alichokiandika. Katika mfumo huu wa muungano wa mkataba kutakuwa na serikali mbili, ambapo Jamhuri ya Tanganyika itakuwa na serikali yake na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar itakuwa na serikali yake, zote mbili zikiwa na mamlaka kamili kitaifa na kimataifa. Na kisha serikali hizo mbili zitafunga mkataba wa mashirikiano baina yao ambao unaweza ukapewa jina la Tanzania Union Treaty. Yale maeneo yatakayokubaliwa kuwa chini ya ushirikiano wa nchi mbili huru yatasimamiwa na Kamisheni ya Muungano, Tanzanian Commission, kama ilivyo kwa Kamisheni ya Ulaya, European Commission, au jina jingine lolote litakalokubaliwa na nchi hizo mbili. Kila nchi kati ya Zanzibar na Tanganyika zitakuwa na hadhi ya nchi kamili, sovereign state, na zitakuwa na uwanachama wake katika Umoja wa Mataifa, United Nations, na pia katika jumuiya, mashirika na taasisi nyingine za kimataifa. Lakini kwa kuzingatia msingi wa mashirikiano zinaweza kukubaliana kuratibu sera zake za mambo ya nje kadri zitakavyoona inafaa. Sasa ndugu zangu, mimi nikamweleza kwamba mbona unataka kutuletea matatizo? Unataka chama chetu kifutwe? Kwa sababu vyama vyetu hivi vimeasisiwa na kusajiliwa kwa masharti kwamba vinakubali kuwepo kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makubaliano ya muungano. Kifungu cha kwanza cha makubaliano ya muungano kinaeleza the Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar shall be united in one sovereign republic. Kwa Kiswahili kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar vinaungana kuanzisha jamhuri huru moja. Hii ndiyo kifungu cha kwanza cha Articles of the Union. Na sisi tumesajiliwa kwa kukubali kwamba tunaunga mkono uwepo wa muungano. Sasa yeye anasema kwamba tuwe na muungano wa nchi mbili huru, muungano wa mkataba. Zanzibar ni nchi huru na Tanganyika ni nchi huru. Maana yake nini? Kwanza lazima tuvunje muungano huu tulionao ambao unasema tutakuwa jamhuri moja huru. Kwa hiyo tatizo lake ni kwamba Lipumba hawezi kukubali, hakubali swala la muungano wa mkataba, swala la kuvunja muungano uliopo. Na ndugu zangu wa Tanzania hivi sasa kwa sensa zaidi ya 85% Ya Watanzania Zanzibar na bara wamezaliwa baada ya mwaka 1964. Kuna Wazanzibari tunakadiria tu sio chini ya milioni 1 ambao wanaishi bara, wanajitambua kwamba wao ni Wazanzibari, lakini wana haki zote za kisiasa na za kiuchumi wakiwa huku Tanzania bara, na hawaruhusiwi kwenda kupiga kura Zanzibar. Kuna ndugu zangu wa Kinyamwezi wa Kisukuma wengi tu wako Zanzibar. Swala la muungano ni swala muhimu, una matatizo, una kasoro zake, tuweze kuzisahihisha. Seif Sharifu ni mtu hatari, anataka kuwaletea matatizo makubwa wananchi wa Zanzibar. Hivi sasa akiwa Zanzibar anajitambulisha kwamba yeye ni mtu ambaye anatetea maslahi ya Wazanzibari. Mnafiki mkubwa. Mtu alokuwa anatetea maslahi ya Wazanzibari mpaka akataka pawepo na mabadiliko ya katiba alikuwa rais wa Zanzibar marehemu Aboud Jumbe. Marehemu Aboud Jumbe alikuwa anaandika waraka wa kupendekeza mfumo wa muungano wa serikali tatu. Seif Sharifu na wapambe wenzake wakaiba karatasi ya Aboud Jumbe wakampelekea Mwalimu. Aboud Jumbe akaondolewa uongozi wa chama na uongozi wa serikali, akawa anaishi hapa Mji Mwema maskini, mpaka Mwenyezi Mungu wakati wake umefika, amepoteza maisha, ameenda mbele ya haki, kaenda kuzikwa Zanzibar. Familia ya mzee Aboud Jumbe ikawa na ustaarabu. Mahali mkaenda mazikoni, amekaribishwa, hawakumfukuza kwamba wewe ndio unasababishia mzee wetu kuachishwa urais na kufukuzwa kwenye chama. Hawakumfukuza. Huko mazikoni, rais wa Zanzibar anakwenda mazikoni, wewe unakwenda mazikoni, shughuli ya pale ni kwenye mazishi. Dr. Mohamed Shein amefika, Ali Mohamed Shein Dr. Ali Mohamed Shein amefika pale, anawapa mikono watu wako mazikoni. Seif Sharifu kiburi chake anakataa kupokea mkono. Shughuli ya pale ni mazishi. Na huyu ndio bwana ambaye alikuwa anatetea maslahi ya Wazanzibari, katoa pendekezo la kuwa na mfumo wa muungano wa serikali tatu. Badala ya kulitazama hili, hii ni shughuli ya mazishi, tusifanye, tusivuruge. Watu wa kwenye mazishi, huwezi tena zile tofauti zenu za kisiasa ukazileta kwenye mazishi ya rais mstaafu wa Zanzibar. Kwa hiyo ubinafsi umemjaa, anahitaji kuleta vurugu, anahitaji chama cha CUF kiweze kufutwa, na ndio maana anamchukua Jacob kuwa ndio kiongozi wa serikali wa kwenda kusimamia baraza kuu ambalo kamati yote ya utendaji haipo, na mtu ambaye anachukua orodha ya viongozi wote wa chama toka mfumo wa vyama vingi kuanza, mwenye orodha ya viongozi halali wa chama ni msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna waandishi wa habari, kuna magazeti, Nyingine ndio hivyo tena, yamejiweka upande huo, sijui kuna mambo gani yanayopita katikati hapo, nyewe wenyewe ndio mnajua. Lakini huyu mtu huyu hana mema, haitaki mema Zanzibar, haitaki mema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu wa Zanzibari, wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu anawapenda. Mnaweza mkakipenda kitu au mkampenda mtu, kumbe mtu huyo au kitu hicho kina shari na nyie. Kwa Mwenyezi Mungu kuwapenda, anawaepusha na shari hiyo. Seif Sharifu ana shari na Wazanzibari, ana shari na Watanzania. Mwenyezi Mungu anatuepusha tu shari hiyo. Kwa hiyo sio mtu, sisi tumefanya makosa makubwa ndani ya chama, tumemdekeza. Tumemdekeza, sasa amedeka, anakuwa hata kama mtoto mdogo. Kwa kumdekeza anaweza kwenda uani, nyie mnakula hapo hapo, kwa sababu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.